Youth and Sports Cabinet Secretary Salim Mvurya has downplayed the plan by DCP leader Rigathi Gachagua's visit to the coast region. Gachagua recently announced a plan to visit the coast to strengthen his party after losing the Magarini parliamentary seat in the last by-election. Speaking on behalf of President William Ruto at a fundraising event for women's groups in Lunga Lunga constituency, Mvurya called on allies to distance themselves from opposition politics and instead support the government. He was accompanied by Kwale County Governor Fatuma Chani and Lunga Lunga MP Gofon Romodo Mangale, among other leaders.
Amesema safari hii ya Disemba anataka kuandaa mikutano kujumuisha chama yake ijulikane huku. Mimi nawataka kuwashauri tusipotoshwe na watu wa siasa ya kibinafsi. Ile ya muhimu, rais wetu Daktari William Samoei Ruto amehakikisha sote tumeungana. Hata wale walikuwa ODM, wale walikuwa UDA na vyama vingine, sasa wote pamoja na KANU tuko ndani ya serikali. Hatutaki watu ambao wataturudisha nyuma.
Kwa sababu kesho mkiniwekea mtu mwingine nitamfuata vipi mimi? Mlango ambao nimeujua kuingia ni wa Ruto. Ofisi ambayo tunaweza kukanyaga na kumuulizia watu wetu ni ofisi ya Daktari William Samoei Ruto.
Wito wa gavana ambao anasema ya kwamba makundi haya ya wamama na wazee yaweze kutoka ile ngazi walikuwa wapande juu, na nimesikia hapa mko na ushuhuda ya kwamba mna hiyo nia ya kwamba muwe na kampuni, na hayo ndiyo malengo. Ndugu zangu wananchi wa Lungalunga.
The race for votes.